Bana, funga mwaka ya kibabe ndani ya Luxury Mwanza, tupo na Misso Misondo. Mambo ni aje brother?
Ya fresh fresh.
Kama kawaida.
Unyama sana.
Bana, kutoka kusini mpaka kuzunguka Tanzania nzima, unajisikiaje kwa mwaka 2023?
Ya, najisikia furaha sana, nashukuru.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia katika ndoto ambazo huwa unaziota kila siku mpaka hapo ulipofikia, unadhani ni kipi ambacho bado hujakikamilisha?
Yani kwanza na deni la mashabiki wengi sana. Naweza nikasema Tanzania hata nje ya Tanzania pia, lakini kitu ambacho kwa sababu naona watu wangu wameshafika kwenye asilimia 60 hivi. Nadhani nazidi kusogea. Kwa hiyo nazidi kuomba tu Mwenyezi Mungu anisimamie nizidi kufanya burudani sehemu zote tofauti tofauti ambazo na mashabiki na vitu kama hivyo. Nitakuwa naridhika sana kuona mashabiki zangu wote wanapata burudani ambayo inatoka kwangu.
Tumeona Misso Misondo amefanya collab na Rayvanny. Hiyo imechangia vipi katika career yako ya muziki ambao unaofanya pia?
Kitu cha kwanza fan base kubwa imeongezeka, na hata hivyo unajua Rayvanny ana mashabiki. Kwa hata pia na mimi amenisupport mashabiki zake. Kija ukichanganya na fans wangu pia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeongezeka kikubwa sana kwa upande wangu.
Misso Misondo ni shabiki wa Simba?
Mimi sina timu.
Okay, ulijisikiaje au dili la Simba limekufikisha wapi pia?
Limenifikisha sehemu nzuri kwa sababu timu zote za hapa nyumbani nazipenda, yani timu zote za Tanzania nazipenda. Kwa timu yote ambayo nafanya naye kazi na ikanipa yani nguvu ya kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, nashukuru sana kwa hiyo.
Umedumu katika DJ kwa muda gani hadi hivi sasa?
Sasa hivi naweza nikasema kitu kama miaka 4 hivi, 2019 mpaka 2020, kitu kama miaka 4 kitu kama hicho.
Okay. Wazee wa mikoti wapo chini ya management yako au ni watu ambao unafanya nao tu kazi?
Na wala hapo chini yangu.
Okay.
Yeah.
Na vipi vibe lao unajisikiaje na mapokezi ya wanamwanza pia?
Yani kwanza niwashukuru wana Mwanza siwapingi, wameshow love tena yani zaidi ya sana. Na siwapingi, tumeenjoy sana yani kwa kutosha. Kitu kama hicho.
Tukiangalia kwa Tanzania tunaweza tukasema kwamba umemaliza. Umejipanga vipi kwa mwaka 2024 kujipanua zaidi kimataifa pia?
Kikubwa kwa sababu tuna project nyingi sana ambazo zipo hapo mbele. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana kwanza kumalizana na Watanzania kwa sababu tuna mikoa mingi ambayo wanataka burudani. Kwa hiyo tunapambana tuhakikishe kwa sababu tuna booking za mikoa mingi. Tuhakikishe wote wamepata burudani, vitu kama hivyo. Na kuna vitu ambavyo tumeviandaa, collaboration nyingi sana za wasanii, na kuna ma event mbalimbali. Kuna Vumbi Concert limeandaliwa kila mkoa. Nadhani itakuwa na event kama 24. Kuna vitu kibao ambavyo vimeandaliwa.
Okay, tumeona pia umekuwa maarufu sana Tanzania na Majizo akakuvuta pale kwenye media yake. Tutegemee nini labda kutoka kwa Misso Misondo na DJ Autorun?
Na vitu vizuri sana, wale ambao wanafuatilia FM wafuatilie zaidi, na kama mtu alikuwa anaifuatilia radio ya FM azidi kufuatilia kwa sababu nadhani kila mkoa inasikika. Burudani zitakuwa zinaendelea nyingi sana, nyingi nyingi, na watazidi kuenjoy.
Swali la nyongeza, Misso Misondo, uliona nini katika Singeli na ukaamua kwa DJ wa Singeli pia?
Unajua Singeli ni muziki wa Uswahilini. Alafu kama walikuwa wafanye muziki wa Singeli, sasa hivi tunaona muziki wa Singeli wanafanya. Yaani muziki ambao kwamba sasa hivi imekuwa kama unaenda international, na muziki ambao ndio una vibe. Zamani kwa klabu kubwa kama hizi huwezi kukuta unapigwa muziki kama huo. Lakini leo muziki unapigwa na watu wanaenjoy, wanaitika nini na wana support pia. Kwa hiyo ni muziki ambao utafika mbali, ndio maana tumeamua tuishi nao.
2023 DJ Ali B na DJ Misso Misondo naweza nikasema wame take over. Unawaambia nini ambao wanakulinganisha pia na DJ Ali B?
Unajua kuna kitu kimoja sawa. DJ Ali B ni DJ mkubwa sawa, yule ni DJ mkubwa, hilo linafahamika. Sawa. Kwa hiyo kikubwa kwa sababu hilo lipo tu kwa mashabiki. Yaani watu wote ambao mna play party moja, kuna vitu tu lazima vitatokea. Ila kikubwa sisi tunafanya kazi na deni letu ni kuwapa burudani wa Tanzania. Hivyo vitu vipo tu, ni vitu ambavyo vipo automatically. Kwa hiyo sio vitu vya kuvizungumzia sana na haina hata sababu ya kutolea comment kuhusu hivyo vitu. Ila Ali B ni my brother na mheshimu na DJ mkubwa ambaye ana vitu vingi sana ambavyo amenizidi. Na mimi nahitaji vitu vingi sana kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo na appreciate, sina baya naye.
Cha mwisho, ongea na mashabiki wako ambao wanakutazama kupitia VOT Media pia.
Kwa bwana Misso Misondo hapa na wanangu tumejitoa kwa ajili ya burudani, mmetupokea nyinyi ndio mmetupa nguvu na kutufanya mpaka leo tu sasa Tanzania mzima tuna deni ya kuwapa burudani, tuendelee kusapotiana. Tunashukuru sana na pia tunaomba Mungu aendelee kuwalinda mashabiki, muamke salama na muwe na nguvu ya kutafuta pesa ya bando, pesa ya nini, vitu kama hivyo. Muendelee kutusupport kwa sababu tunajua mnamaliza mabando yenu, vitu kama hivyo. Kwa Mungu azidi kuwapa neema na riziki siku zote, hatuwapingi.
Asante sana.
Swali la mwisho DJ, wapo watu walioibuka wanasema wana kipaji kama wewe na walianza kabla yako. Hao watu unawachukuliaje? Wapo watu wengi wameibuka mtandaoni.
Unajua kuna kitu kimoja, kuna kauli nasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sasa inategemea na mtu jinsi gani unajituma, jinsi gani unajitoa.
Na kila unachokifanya ili ufike kwa malengo, kuna njia nyingi sana za kupita nazo na kufikiria kitu gani ambacho naweza nikafanya kikanipushi. Kwa hiyo kikubwa wasikate tamaa, kwa sababu ni kila mtu ana moyo wa kufika mbali, ana moyo ya kuonyesha kile alichonacho. Kwa wasikate tamaa, tuendelee kupambana kwa sababu sote vijana. Ipo siku naye Mungu atabless, itafika wakati wao watashow love kama inavyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.